Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Ubungo jijini Dar es Salaam wamelalamikia tatizo la muda mrefu la utiririshaji wa maji taka unaotokana na chemba ya maji hayo kupasuka na hivyo kusababisha harufu mbaya kwa abiria na wafanyabiashara wanaotumia kituo hicho cha basi cha Shekilango. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema hali hiyo imekuwa ikiwaathiri hasa ukizingatia kipindi hiki ambapo mvua za masika zimeanza kunyesha, hivyo maji hayo husambaa mpaka kwenye biashara za watu zilizopo katika eneo hilo.
Kwa kweli kero sio ya leo wala ya jana, hii kero ni ya siku nyingi. Yaani mara nyingi huwa inatokeaga kama hivi. Ndio hivyo tunavyokabiliana nayo, hatuna jinsi kwa sababu wenyewe waamuzi wapo, serikali ipo, ila waga wanakuja kama hivyo unavyoona haya mashimo, wanafukua kama hivyo hatuelewi, lakini bado maji yanazidi kutoka yanasambaa tu ovyo. Sisi wenyewe tunaona kama wanakuja kusababisha hata magonjwa mengine kama milipuko, kama kipindupindu na mambo mengine.
Njia walizoweka mipira yao, mabomba yao kama unavyoona hapo ni madogo sana, yani ya nchi ambayo ni nchi cheo ndogo sana ambayo hawezi kukidhi mahitaji ya majengo haya. Wamepitishia kwenye makalo ambayo kupeleka huko, lakini mwisho wa siku hasa mabomba yanakuwa yanazidiwa.
Hii harufu ya maji taka inaniathiri kwamba kwanza kiujumla kwa mazingira ya hapa, kwa sababu ikinyesha mvua hapa pote inakuwa biashara haiwi mzuri, hata wateja inakuwa hawafurahii ile hali ya kibiashara, kwa sababu sometimes hata maji yanavyozidi hata biashara hatufanyi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Bohari Kuu ya Dawa nchini Tanzania MSD leo imetiliana saini ya makubaliano na halmashauri ya mji wa Kibaha, ambapo chini ya makubaliano hayo halmashauri hiyo itatoa hekari 100 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha dawa. Makubaliano hayo yamefanyika leo jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande wa Bohari Kuu ya Dawa iliwakilishwa na mkurugenzi wake mkuu Bwana Laurian Bwanakunu, huku halmashauri ya mji wa Kibaha ikiwakilishwa na mkurugenzi wake Bi Jennifer Christian.
Sisi kama Bohari ya Dawa sasa kuanzia mwezi ujao ambao unaanza kesho kutwa, tunaanza sasa kuelekea sasa kutangaza hizo zabuni. Lakini labda nieleze kwamba katika ushirikiano huo serikali inaweka vitu viwili. Ya kwanza ni ardhi ambayo sasa ndio hii tumeipata kutoka halmashauri ya mji wa Kibaha. Ya pili ni soko.
Na sisi kama halmashauri ya mji Kibaha swala hili tumelichukua kwa umuhimu mkubwa. Tunalo eneo na katika master plan yetu sisi tuna maeneo ya viwanda, lakini pia tuna maeneo ya light industry. Kwa hiyo mji wa Kibaha tunauweka kwa sasa hivi kuwa ni mji wa viwanda. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Kwa Kibaha kwanza barabara zake ni nzuri sana na tuko karibu na mji wa Dar es Salaam na tuko karibu na bandari. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kualika wawekezaji wengine kuwa sisi tunalo eneo na maeneo ambayo yamepimwa na yako kwenye master plan na hayana mgogoro kwa ajili ya kuendeleza viwanda.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mabibo jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kupanga bidhaa zao chini huku kukiwa na matope yanayosababishwa na mvua kunyesha, jambo ambalo wamesema halileti taswira nzuri ya uuzaji wa bidhaa za vyakula kama matunda. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kiafya si jambo zuri na hivyo wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kabla ya mvua za masika hazijawa kubwa zaidi, kwa kuwa zitaathiri pia mwenendo wa biashara zao.
Mimi nafikiri swala hili serikali wenyewe ndio wanatakiwa wajue kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili sisi tuweze kufanya biashara zetu katika hali ambayo ni ya sahihi. Kwa sababu kiukweli mvua zikinyesha kama hivi zinapokuwa zimeanza, ina maana kwa matunda kama hivi zikiwa yanawekwa chini, kwa kweli si ustaarabu mzuri.
Hali ni mbaya, na jana nijaribu kuonana na manager wa soko hili kuhusiana na tukio hili, niliwaeleza, akasema baadhi ya vijana wamegoma kutokana na mazingira, wanalipwa mshahara kwa mwezi, wanataka kulipwa kwa siku. Kwa hiyo tumefanya majaribio na zoezi ili bado ili na siku 3 watu wamegoma, vijana wafagie.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.